Ana huyu. Nawauliza huyu kaitwa na nani?
Mimi ndo nimemleta.
He. Au umemleta hapa na kilemba kama hicho vipi? Haujamwambia kazi hapa? Ah, simama nikuone. He. Hapo ndo kusema mguu sawa vipi baba? Eh? Hey. Ah. Nyumba inabeba hii. Sogea hapa nikuone nawe. Jamani. Sasa mbona umekuwa kama askari kea? Umekaza na miguu na mikono mwanangu. Hey, unaumwa baridi. Ageuka nikuone. Zunguka zunguka nikuone, changamka. Maana sasa imekuwa kama mduara. Eh. Jamani, mtu kama anacheza mduara. Wamekupaka na rangi. Umependeza kiasi chake. Ah, wewe umemleta na hizo sketi vipi?
Mama atakuwa tu sawa kama sisi tulivyo. Sababu nimemtoa kule.
Njoo wewe, umwangalie mwenzako amekuja juzi. Njoo hapa, sogea. Jamani, mnakuwa mnaniangalia mijicho mpaka naogopa. Ai. Sogea hapa mwenzako akuone. Ageuka, ageuka akuone. Umeona mwenzio? Kaja juzi wewe. Kaja juzi ninavyokuambia. Umemwona alivyomogesha? Umemwona nimemtoa kilemba, hana vilemba wewe. Umemuona? Na wewe unatakiwa uwe kama wewe, nyoshe kidole tu. Hapa ukijiona umeshindwa mwanangu, umesikia ninavyoeleza nzio? Nenda kakae. Umeona ninavyoeleza nzio? Umeona ninavyo? Kwanza umemtolea wapi? Maana niulize mara mbili sielewi.
Anti, tutaongea tu.
Ah, sina kuongea. Hapa ubabaifu hakuna. Kwanza nilimwambia zunguka nikuone, nikuone ninavyomuona anazunguka. Maana uzungukaji wake ni nampeleka wapi huyu?
Lakini amekubali kazi tunaoifanya naye atafanya.
Nampeleka wapi? Hajakubali anakwambia. Akubali. Hapa huyu anaondoka. Huyu kama kaja na daladala, kaja na basikeli, kaja na pikipiki, umekuja na basikeli ya miti, mwanangu hapa ukae. Hapa huyu akae, mtafutie pa kwenda. Akai hapa huyu. Jiandae, unaondoka.
Yani mbele sioni, giza totoro, giza totoro, meziba, najililia mwenyewe, sina wa kunifuta machozi, nani anifute machozi?
Oh blaza. Oh blaza. Blaza bingwa. Ah, fadhali nimekuona blaza wangu. Shwari, harakati zinasemaje? Ah, unajua bro, toka nimekuona unatokea kule chini, mimi nilihisi kabisa huko sawa. Sasa nikaona nikuite hapa ili uje tujenge mawili matatu. Alafu pia kuna tetesi ambazo zinaendelea kuhusiana na habari za mke wako. Maana juzi alipita kijiweni pale, amebeba mtoto, mtoto analia vibaya mno. Ye mwenyewe ukimuona tu ni kama jinsi hayuko sawa. Sasa nikafikiria na nilivyokuona hapa nikajua ni muda mzuri wa kukuuliza kipi kinachoendelea.
Unajua kiukweli mke wangu mimi ametoroka nyumbani. Leo ni siku kadhaa hayupo nyumbani. Lakini mimi mke wangu nampenda sana, sio kwamba simpendi. Yaani unaponiona hapa nilipo hapa, kazi haziendi kule mwaloni. Yaani kila nachokigusa mimi namwaza Mama Cinderella tu. Unajua imefikia hatua nimegundua kwamba tuna umuhimu sana wa kuishi na wanawake tuliowaoa vizuri. Mimi Mama Cinderella ameondoka nyumbani kwangu. Mpaka hapa unaponiona nisikufiche. Narudi nyumbani kwangu mimi sijala. Ndo niende nikapike sasa. Unasikia? Hakuna mwanamke niliokuwa nampenda mimi kama mke wangu Mama Cinderella. Maskini kibonge wangu, sijui yuko wapi. Nimemtafuta sijampata Mama Cinderella. Dogo, wasi unakuwa? Ukioa utajua umuhimu mwanamke ni nini.
Kama ulivyosema kwamba mimi sijakuwa, lakini usione watu wanakaa kijiweni ukajua kwamba hawana akili. Usione watu wanaishi single ukajua kwamba hawana akili. Wanakwepa kitu kama hicho. Kuishi na mwanamke ni kazi ngumu mno bro. Kwa sasa hivi focus kwenye hela tu. Na ndio maana tunakesha kijiweni, tunapiga zetu chiga tu. Tunapiga zetu vitu vikali kwa sababu ya kutuliza akili. Sasa ufanye kitu kimoja. On time tokea kijiweni pale. Upige vitu viwili vitatu, utulize akili. Utakuwa sawa. Lakini habari za kumwezesha mwanamke achana naye. Achana naye.
Yaani siku nikaja nikajua kwamba kuna mwanaume amemchukua mke wangu mimi. Nakwambia hivi bwana mdogo, unajua nini kitakuja kutokea? Mimi nitafungwa.
Dunia, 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 nimeficha mengi, imeficha dunia, imeficha dunia ni fumbo, dunia ni fumbo, dunia ni fumbo. Dunia.
Cinderella, haya maisha hapa huyawezi ndugu yangu. Wewe cha kufanya nenda nyumbani tu. Sababu maisha hapa Cinderella huyawezi. Hivi wewe unajua mimi napitia wakati gani? Au napitia nini Cinderella? Nakuomba urudi nyumbani usome Cinderella. Alafu kitu kingine, unajua mimi nimefanyaje mpaka kuja hapa? Cinderella, mimi nilibakwa. Na hapa nilipo Cinderella na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na sio kwamba nilipenda, ni wazazi wangu ndio wamefanya mpaka niwepo hapa. Mama yangu, baba yangu, wote wamesababisha Cinderella niwepo hapa. Wala mimi sikupenda. Na unaona hii kazi tunaoifanya Cinderella, hautoiweza. Rudi nyumbani, pengine baba yako, mama yako anakutafuta Cinderella. Unajua ni wakati gani tunaopitia. Nakupenda sana, ndio maana nakuambia hivi. Basi tu usituone si tuko hapa. Si kwamba tunapenda, lakini tutafanya nini Cinderella? Nakuomba rudi tu nyumbani.
Pengine mamako anahangaika kutafuta wewe. Cinderella, najua unapitia wakati mgumu sana, lakini sio hivyo tu mpaka kuja kufika hapa.
Cinderella, hebu ngoja nakupitia hapo.
Mimi ndo hujui wakati niliopitia Cinderella. Nilikuwa mdogo lakini nililazimishwa kuolewa. Mama yangu na baba yangu waliforce niolewe ili wapate mali. Cinderella, nakupenda sana. Rudi nyumbani. Ni shida, ni mateso. Natamani nirudi kwa mama na baba.
Oh, mama.
Baba, mambo vipi?
Yaje? Safi, mambo yanaenda.
Shwari za kwako?
Ah, fresh.
Naona upo.
Mwanangu.
Karibu.
Fresh mitikasi nasemaje?
Fresh kabisa, karibu.
Nimekuletea kaka mzigo, si unajua hata hivyo nimekucheleweshea.
Wewe umeona unanizingua, nikasema mzinguaji tu huyu.
Ni kweli nimepitia sehemu hivi mwanangu, yani mzigo wengine walikuwa wanahitaji lakini sio mbaya, mzigo wako huu hapa.
Wewe naye inakuwa sikuelewi ujue. Wewe ukiambiwa mapema unakuja kwa wakati baba.
Kwa nini tena? Yaani tena hata hivyo yani hapa mzigo yani nimekataa hela keshi yani.
Mwenyewe unajua hapa mjini. Ah. Yaani wewe waga lazima uanze na wauni wako afu baadaye.
Sasa si unajua mwanangu au ndo kila kitu.
Lakini wewe sio babu.
Ah, yani niliona nipitie huko yani kwa afu nimerudi usiku sana, muda umeenda. Ila nikaona sio mbaya, lazima nije nikucheki mara mama. Nikaona lazima nipelekee.
Wewe ninavyokujua kwa hela wewe.
Huwezi amini.
Wewe uko poa.
Umekubali.
Sawa sawa.
Wewe si unajua mimi sikuletagi vitu famba.
Nakuelewa.
Nakuletea vitu vyenyewe.
Kweli. Tupo baba.
Haina noma. Gesa maelekezo si unajua.
Mimi naomba nikupe nauli.
Nimeshaanza kurusha na hizo.
Wewe tomorrow nitimbie hapa utanikuta.
Uhakika sio nije tena nianze kunirusha.
Mimi nakupanga kweli kabisa. Wewe usiogope.
Asipo ngoja hata hiyo sio mbaya. Ngoja nipitie na kofia yangu kule. Si unajua nimeacha kofia. Alafu nikakavue na haka kasweta nibadilishe, si unajua?
Ah, ulikuwa na kofia kumbe?
Mwanangu watu wanaweza kanikalili.
Na kweli.
Mjini hapa.
Mambo yenyewe si unajua.
Vue na maviatu nivae hata kobazi. Ah.
Ah, poa.
Kwa hiyo fresh si ferries.
Mimi nipo hapa baba. Hamna noma.
Sio tena nije uniambie tena ya nauli.
Ah, usiogope baba, wewe kesho njoo.
Ah. Poa, haina noma.
Mimi nakupanga kesho njoo.
Haina noma.
Nikupe hela, mimi nafanya kazi wapi? Hapa sasa nianze process za kutafuta wateja.
Rudi tu nyumbani Cinderella. Pengine hata mama yako anakutafuta. Je, baba yako atakuwa na hali gani? Moyo wangu unaniuma. Sio kwamba natamani niwe hapa, lakini sina namna. Hebu na wazazi wangu wangekuwa waelewa, singekuwa kwenye hii hali. Moyo wangu unaniuma Cinderella.
Nimekuelewa Dapriya. Nitahakikisha kuwa.
Cinderella, hebu njoo mara moja hapa. Cinderella. Yaani maskani kwenu wanakuhitaji sana au sio? Yaani faza wako anahangaika kinyama yani kuhusu wewe. Pila kila siku analetewa yani. Mwenyekiti wa mtaa sijui nini. Na kuomba nikupeleke maskani yenu au sio? Twenzetu sasa mguu kwa mguu paka kwa mshua wako. Au sio? Twenzetu sasa.
Mbali, nimejitenga mbali, nimejitenga mbali na hii safari. Na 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 na.
Safi za kwako?
Nzuri za kuadimika.
Salama, mnaendeleaje jamani?
Salama Mama Cinderella.
Ah, Mungu mwema, mnaendeleaje?
Safi, umeadimika sana. Wiki ya pili huonekani kwenye chama.
Amna, nitakuja. Ni ugumu tu wa maisha ana.
Maisha mbona wote tunapambana hivyo hivyo?
Ni matatizo tu yaliingiliana, lakini nitakuja.
Sasa hapo kwenye hayo matatizo hapo, shoga yangu, yani sio wewe, huyo mumeo wala mwanao Cinderella.
Kuna nini tena?
Ndiyo Mama Cinderella. Yaani mpaka dakika hizi tulizoko hapa, yapata siku chache toka mwana ametoka nyumbani.
Mwanangu Cinderella ametoroka?
Ndiyo Mama Cinderella.
Na baba yake amechukua maamuzi gani?
Lakini tunavyosikia kesi ipo kwa mtendaji.
He jamani, sijui mwanangu atakuja kuwa na amani lini. Yaani mwanangu toka mdogo maisha yake ni ya shida. Nimebeba mimba yake nikiwa shule. Baba yake alikataa kabisa na mpaka leo mtambui kama yule ni mtoto wake. Leo mwanangu tena ametoroka, hajulikani alipo.
Na ndio maana inatakiwa urudi kwako ili utengeneze familia yako Mama Cinderella.
Sipendi mimi kuja kukaa peke yangu bila wanangu. Mwanangu mimi nimehangaika naye. Baba yake akiwa amemkataa kabisa. Sipendi. Na ninaumia sana kama mama. Lakini nitafanyaje? Maisha yananibana.
Matatizo yapo shoga yangu. Alafu matatizo hayakimbiwi. Wewe ni mama, yule ni binti. Na ujue binti anahitaji sana malezi ya mama. Sasa ulivyomwacha na baba yake, ulitegemea ataishije?
Sifurahi. Sifurahi kumwacha mwanangu. Lakini ni maisha. Na ndio maana sikuweza hata tu kutoa mimba ya Cinderella. Na ndio maana niliamua kupitia magumu kwa ajili ya mtoto wangu.
Mimi ninachokushauri urudi kwako. Sema hapa tunawahi hapo sokoni. Mimi nadhani nitakupigia simu. Nitakufuata huko kwako, twende mpaka huko kwa mumeo. Myaongee yaishe.
Nimekuelewa vizuri sana unachoongea. Haina shida, mimi nitarudi kwa ajili ya wanangu. Sawa, nashukuru sana, asanteni.
Aya.
Bye.
Bingwa Kasogela.
Ndiyo mimi baba.
Mwenyekiti wa wafanya ukatili huko unakotoka.
Najilia mwenyewe, sina wa kunifuta machozi, nani anifuta? Imejitenga mbali, imejitenga mbali, imejitenga mbali na.